Hello, habari na karibu katika video yetu nyingine. Bila shaka umenufaika kwa kutosha katika video iliyopita, na katika video yetu ya leo tungependa kuzungumzia why cryptocurrency. Kwa nini cryptocurrency? Tumeshazungumza hapo awali, tumezungumza kuhusu faida chache tu. Sasa leo tutazungumza kwamba ni kitu gani hasa ambacho kinaipelekea dunia ama kinaivutia dunia kuingia katika masuala ya cryptocurrency. Sasa tutazungumzia tu leo faida tu peke yake ama kitu gani ambacho dunia kinapelekea kuingia huku. Okay, sasa faida 12 za cryptocurrency. Ziko faida nyingi sana, lakini leo tutazichambua hizi chache tu ambazo zinaipelekea dunia kwa nini idili na mambo ya crypto ama kwa nini nzima nzima ingie katika mfumo huu wa cryptocurrency. Sababu ya kwanza ni available to everyone. Kila mtu ambaye ana uwezo wa kutumia internet, kila mtu ambaye ana uwezo wa kuaccess ama ana akili timamu basi anaweza akaitumia cryptocurrency. Lakini kama unavyoona kuna baadhi ya vitu ama haki za raia zinakuwa wakati mwingine zinabanwa kwa maana kwamba let's say mtu hapati kitambulisho mpaka afike miaka 18 au hafanyi jambo fulani mpaka awe na sifa hizi ama awe na sifa zile ama awe raia ama awe hivi. Huku kwenye cryptocurrency ni available to everyone. Hata mtoto mchanga akiamua akipata akili tu kwamba anaweza kuzitumia basi anaweza kuingia na kuzitumia na zinakubali kwa mtu yoyote yule ama binadamu yoyote yule ambaye yuko duniani. Lakini pia jambo la pili ama sababu ya pili ni low transaction cost. Tunasema ukimtumia mtu ama ukitumiwa basi fee yake ni ndogo sana. Ni ndogo sana tofauti na transaction cost za mitandao hii mingine. Unakuta let's say mitandao hii kutoka mtandao mmoja kwenda mtandao mwingine ambayo iko centralized, mara nyingi inakuwa ina high transaction cost kwa sababu ya wanaofanya zile transaction wanataka walipe kodi serikalini, wanaofanya zile transaction wanataka walipe wafanyakazi wao, wanataka walipe majengo yao, wanataka walipe maumeme, walipe mambo tele. Kwa lazima kuwe kuna cost fulani hivi fee kwa ajili ya wao kuweza kuaccommodate ama kuweza kufanya mambo yao. Lazima transaction cost iwe juu kidogo. Lakini kwenye Bitcoin kwa sababu hakuna mtu ambaye anayeoperate ama kwenye cryptocurrency hakuna mtu ambaye anaoperate, ni system ambayo inajioperate yenyewe. Kwa hiyo transaction cost ni ndogo sana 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 sana. Okay, lakini pia ukiacha hivyo pia quicker transaction ni kwamba fedha hizi ama asset hizi ukiamua kumtumia mtu inaenda kwa spidi sana, tofauti na transaction nyingine. Wakati mwingine huwa ina take time, wakati mwingine masaa 24, masaa 48 ndo yule muamala unafika au ile asset yako inafika. Lakini huku kwenye cryptocurrency mtu aweko duniani popote pale, awepo katika pande yoyote ile ya dunia, ukimtumia basi inakuwa imefika kwa haraka sana. Ni sawa sawa, ni mithili ya vile unavyomtumia mtu message. Ukimtumia message kwa kutumia WhatsApp, hata kama yuko milimani, yuko Bangladesh, yuko chini ya mashimo huko, yuko nchi fulani labda Indonesia chini huko, alimradi huko network ipo, anaweza akaingia WhatsApp. Basi wewe uko huku Afrika ukisema unamtumia message, message ile inafika ndani ya dakika chache tu, sekunde tunakuta message WhatsApp imeshamfika. Sasa kama message zinaweza zikasafiri kwenda pande zote za dunia, alimradi network ipo, kwa nini fedha isiweze kusafiri kwenda katika pande zote za dunia kama zinavyosafiri message hizi? Okay, kwa hiyo cryptocurrency imekuja na ile suluhisho kwamba pia unaweza ukamtumia mtu popote pale alipo kama unavyomtumia message na ikaenda kwa haraka kama ilivyokuwa inakwenda message za WhatsApp. Okay, quicker transaction. Lakini pia faida ya nne, haina mipaka, no boundaries. Ni kwamba cryptocurrency ina uwezo wa kusafiri sehemu yoyote ile bila kuangalia mipaka ya nchi, bila kuangalia mipaka ya mtaa, bila kuangalia mipaka ya mkoa ama mipaka ya bahari. Hapana, alimradi network iliyokuwepo sehemu yoyote ile duniani, basi cryptocurrency inasafiri, haina mipaka yoyote ile katika usafiriji wake. Ni tofauti na hizi mode of payment nyingine, unakuta wakati mwingine unakuta sehemu unatuma pesa pengine hawana tawi ama hawana branch hiyo centralized authority. Unakuta sehemu hiyo labda tawi halipo, kwa hiyo inakuwa hauwezi.
Lakini cryptocurrency haina mipaka, kwa hiyo unatuma popote pale duniani. Lakini pia faida ya tano, you own it, maana yake wewe unaweza ukaimiliki. Hizi fedha nyingine ama asset nyingine hizi wakati mwingine sio kwamba wewe ndio unamiliki. Unapoweka fedha yako sehemu, let's say labda benki, au unapoweka kwenye mtandao wa Tigo Pesa ama M-Pesa, au unapoweka katika mtandao wako labda wa PayPal ama MoneyGram, popote pale unapoweka fedha yako, basi fedha hii ni kama vile wewe unakuwa unamiliki, lakini kile unachokimiliki haunacho wewe, wanacho watu wengine. Usema umewapa tu wakushikie, ila ukisema unaweka pesa zako kwenye kibubu ndani, maana yake zile pesa wewe ndo unazo wewe, haujampa mtu akushikie. Okay, kwa hiyo ukizitaka muda wote unazipata. Haiwezekani labda ukawa unataka pesa zako ukaambiwa labda mtandao sasa hivi unasumbua, subiri baada ya masaa 24 au nini kibubu kikatoa message kikakwambia labda kesho tutakuwa tuna tatizo la kimtandao, kwa hiyo kama unataka kutoa pesa basi toa pesa kabisa, kesho unaweza usiipate. Kibubu chako ni cha kwako wewe tu, ukiamua kutoa unatoa, ukiamua kuacha unaacha, manake you own it, haujampa mtu akushikie. Okay, kwa hiyo cryptocurrency nayo pia sina maana kwamba nakuhamasisha ndugu msikilizaji kwamba usiweke fedha zako katika hizi taasisi za fedha, hapana. Kama unaziamini kwa asilimia kubwa, basi unaweza ukaweka taasisi yote ambayo unaiamini au unaikubali. Kuweka pesa katika kibubu ni mashaka mengine, kwa sababu unaweza ukaibiwa, nyumba ikaungua moto au ikatokea janga lolote tu lile. Lakini kwenye cryptocurrency unapoweka pesa yako inakuwa ni sawa sana umeweka kwenye kibubu. Okay, kwa sababu kuna wallet tutajua kuziona katika masomo ya mbele hapo. Kuna wallet za aina nyingi, kuna wallet ambazo ziko online wallet na kuna online ambazo ziko offline au tunaziita cold wallet. Ni kama vile una store data katika flash disk unapotia movie. Kwa movie ile inakuwa wewe ndio umeimiliki, maana muda wote ukitaka kuiangalia unaangalia. Sema ndo wakati huu labda kuna virus na vitu vingine lakini kwenye cryptocurrency huku unaweza ukastore pia bitcoin zako ama crypto zako katika flash. Sio lazima uziweke online kwamba mpaka uwashe data ndio uangalie fedha zako. Pia unaweza ukaziingiza katika hard drive ama hard disk, ukawa nazo mwenyewe ukasema hard disk hii mimi mna fedha zangu, maanake mimi wewe unakuwa ndio umeown, maanake wewe ndio mmiliki, unazo zile. Okay, ukisema unaweza kile kipochi chako ambacho cha hard drive ama hard disk
Ikitokea imepotea, basi unaweza ukaingia kwenye blockchain yenyewe husika ambayo iko online, ukanunua labda flash disk yako mpya, wallet yako mpya ama hard disk yako ya wallet mpya, alafu ukaingiza username na password, basi inaweza ikaread, ikaretrace back zile pesa zako zote zilizokuwemo katika ile flash disk iliyopotea, basi zinakuwa zinahamia na huku.
So cryptocurrency ina uwezo wa mtu kui-own, maanake anakuwa nayo yeye mwenyewe, yeye ni kama yeye ndo anakuwa ndo mmiliki. Lakini fedha nyingine ukisema unaziweka popote pale, manake inakuwa wewe unazi own wewe sawa, lakini hazipo kwako, ziko sehemu nyingine. Umesema umeenda kuziweka sehemu nyingine, kwa sababu sehemu nyingine hiyo umewapa watu wakushikie, kwa sababu wao no, kwa usalama zaidi. Okay, una own lakini umewapa watu wengine, manake haunazo wewe. Kwa usalama zaidi umezitoa kwako, umezipeleka sehemu nyingine. Hiyo ndo maana halisi. Lakini kwenye cryptocurrency ukiweka fedha yako katika blockchain, manake you own it, manake wewe ndio ulikuwa nayo. Lakini pia hakuna vikwazo katika kutuma, kutumiwa ama kutoa fedha kwenye cryptocurrency hakuna kikwazo hicho. Ukiangalia kwenye system nyingine hizi za kifedha ama system nyingine za kutuma asset au kupokea, mara nyingi wanakuwa wana limit, au let's say ukitaka kutoa labda bilioni 10 ama bilioni dola bilioni 1 inakuwa kazi mpaka uandike fomu, upeleke vitambulisho, ufanye hivi. Wakati mwingine hata hizi kwenye ATM zetu nyingine unakuta haiwezi kutoa milioni 5, pengine mwisho kutoa milioni 1, au kwenye Tigo Pesa kuna limit. Katika mitandao yetu hii ya kawaida ambayo tumezoea ina limitation, lakini kwenye cryptocurrency hakuna limit, hakuna vikwazo kwamba unatakiwa utume kiasi fulani kwa siku ya leo tu, alafu leo hutakiwi tena kutuma kwa sababu kiwango chako kimeshafikia limit. Unaweza hata ukatuma fedha zote. Sisi Tanzania nzima tunaweza tukachanga pesa tukasema tunamtumia mtu fulani yuko sehemu fulani, maanake hakuna restriction, hakuna vikwazo katika kutuma ama kutumiwa. Unatuma mwenyewe kwa willing unaotaka mwenyewe, kwa mujibu unavyotaka wewe na kichwa chako ambavyo unavyoamua. Okay, lakini ya saba, faida ya saba ya cryptocurrency, hakuna foleni.
Okay, ukitaka kutuma unachukua simu yako unatuma, no foleni. Au ukitaka kutumiwa unatumiwa tu, sio lazima mpaka mtu kakae foleni, unaenda unasubiri, unataka utume pesa nje ya nchi, no. Okay, kwa hiyo unakaa zako na simu unatuma popote tu pale bila kuenda kukaa foleni. Okay, lakini pia inazuia mfumuko wa bei. Hii ni sababu mojawapo kubwa sana ambayo inaipelekea dunia kuwa attracted, kuvutika na kuingia katika cryptocurrency, kwa sababu hizi fedha nyingine hizi fiat money tumeshazungumza pale hapo mwanzo, ndio maana nakusisitiza sana ndugu msikilizaji, usije ukajaribu kuruka masomo. Fuatilia masomo yote haya nyuma, usiruke somo, kwa sababu ukiruka somo mwisho wa siku utaruka sehemu ambayo terminology nitazitumia kwa zile terminology ambazo ulizozisikia kule mwanzo, pengine usizielewe. Okay, lakini hapa inazuia mfumuko wa bei kivipi? Kwa sababu pesa hizi tunaziita fiat money, pesa za serikali, pesa za kiserikali za nchi zote duniani, dola, riali, dirham, zote hizi zinakuwa printed, wao zinakuwa zinatengenezwa na kutengenezwa huku hakuna limited, maana yake zinatengenezwa ni unlimited. Mtu zinaweza zikatengenezwa kwa jinsi wanavyozitaka wao kulingana na mfumo jinsi ulivyo. Okay, lakini hizi cryptocurrency hizi zina limit. Kwa mfano kama Bitcoin peke yake duniani ziko milioni 21. Hakuna mtu mwenye uwezo wa kuiprint, hakuna mtu mwenye uwezo wa kuichimba, ala hakuna mtu mwenye uwezo wa kuitengeneza. Kwa hiyo mara nyingi fedha hizi ambazo zinatengenezwa na binadamu ama zinatengenezwa bila kuwa na limit, hatimaye ndo zinaleta mfumuko wa bei mkubwa sana. Kwa mfano, Marekani aliprint pesa nyingi sana 2009 ndio ikasababisha kuzaliwa kwa Bitcoin. 2020 Corona aliprint zaidi ya trilioni 3.4 trillion dola, ndio ambayo inapelekea sasa hivi 2022 2023 kutokea kwa mfumuko wa bei. Kwa hiyo printing of money, printing of dollar inapelekea kutokea kwa mfumuko wa bei. Sasa nini tufanye? Kuna hizi fedha hapa za cryptocurrency ambazo haziwi printed, zilizopo tayari zipo. Kwa hiyo hizi tukisema tuna dunia tuna adopt crypto, maana yake moja kwa moja itazuia kwa kiasi kikubwa sana mfumuko wa bei. Okay? Lakini pia faida ya tisa ni kwamba no third party transaction. Unapoamua wewe kutuma pesa katika kwako wewe kwenda kwa mtu mwingine, maana yake hakuna mtu wa tatu ambaye anaitumia ile fedha ama inapita kwake yeye. Kwa mfano, let's say una pesa zako zipo katika Tigo Pesa, au wewe una pesa zako let's say 50,000 sasa hivi za makaratasi, unataka umtumie mtu labda yuko Mwanza Tanzania, kwa hiyo au unataka kumtumia mtu yuko Kenya au yuko Zambia pesa zako. Kwa hiyo inabidi wewe pesa zako uende ukampe mtu ama ukaipe kampuni ama ukaipe taasisi kwamba wale ndio wakusafirishie pesa yako kwenda Mwanza ama kusafirishie pesa yako kwenda Zambia ama kwenda Kenya. Sasa yule mtu ambaye unampa pesa yako ama taasisi ile inakuwa kama ni third party. Kwamba wewe unataka kumtumia mtu pesa yuko Mwanza, lakini huwezi kumtumia pesa, inabidi 50,000 yako ukaiweke kwenye mtandao wa simu, alafu uitume kwenye mtandao wa simu, unatuma Mwanza, alafu yeye yule mtu anaenda kuchukua pesa yake kwenye mtandao wa simu. Manake pale mtandao wa simu ndio unakuwa third party ambao umehusika wewe katika kusafirisha hiyo pesa yako. Lakini hapa kwenye cryptocurrency hakuna third party transaction, kwamba third party transaction iliyokuwepo iko decentralized. Manake wewe unatuma moja kwa moja kwa mtu husika direct, hakuna mtu ambaye katikati anachukua pesa wala kampuni wala nini. It is direct, blockchain yenyewe inafanya kazi kwa kupush huo muamala kutoka katika wallet yako wewe kwenda katika wallet ya mtu ambaye unamkusudia. Lakini faida ya 10 ni no counterfeiting, ni kwamba hakuna kughushi. Hakuna mtu yote ambaye anaweza akaghushi hapa, hakuna mtu yote anaweza akaiba, hakuna mtu yote anaweza akachange data, kwa sababu tayari data ina security kubwa sana ya blockchain yenyewe na hash function yenyewe, jinsi ya zile miamala jinsi inapokwenda. Nitakuja kuangalia baadaye katika somo lingine la DeFi, decentralized finance, kwamba hii miamala inasafiri vipi katika mfumo wa blockchain technology. Lakini pia sababu ya 11 inatumia push mechanism kuliko pull mechanism. Ndugu msikilizaji, naomba unisikilize vizuri sana. Kama una credit card yako, una credit card, hizi credit card wenzetu wa mataifa magharibi wengi wao wanakuwa wanazitumia kwa ajili ya kufanya malipo. Kwa hiyo unapompa mtu ile credit card yako, labda umeenda supermarket
Umefanya malipo, sorry, umenunua vitu vyako mwenyewe, unasema nataka kulipia kwa kadi. Kwa hiyo yule mtu unampa kadi yako, yule muhusika. Okay, kwa hiyo ukimpa kadi, yule mtu anachukua kadi yako anaitia kwenye mashine. Okay, kwa hiyo akiitia kwenye mashine anapiga total ya vitu vyote vile, labda unatakiwa labda ulipie 100,000. Okay, kwa hiyo ile kadi pale kwenye mashine inafanya mfumo tunaita pull mechanism. Maanake wewe umewapa watu access ya wao kuweza kuchukua pesa zako zote, lakini hawachukui kwa sababu wanataka kuendelea kufanya biashara salama na wewe ili wavutie watu, ila uwezo wa kuchukua wana uwezo huo. Okay, kwa hiyo inafanya pull mechanism, maana yake ni kwamba ina search ile fedha ambayo wewe unataka, labda unalipia 100,000 katika kadi yako labda kuna 600,000. Okay, umefanya manunuzi ya 100,000. Kwa hiyo inatiwa kadi yako na 600,000 zinaonekana pale na 600,000. Kwa hiyo ana kliki, anabonyeza 100,000. Kwa hiyo ile 100,000 ina pull, inavutwa katika ile 600,000, alafu zinaachwa 500,000. Kwa hiyo lakini inatumia pull mechanism, ila cryptocurrency haitumii pull mechanism, inatumia push mechanism. Kwa mfano, unapotaka kumtumia mtu fedha, wakala ama mtu yote uko nchi yoyote, ama unataka kufanya malipo umenunua vitu vyako kwenye supermarket, unataka kumlipa mtu, unasema sasa nataka kulipa. Okay, kwa hiyo kwenye kulipa kwako wewe kwa kutumia cryptocurrency, unaingia kwenye wallet yako, yeye anakupa wallet address yake, unaiweka wallet address yake kwenye wallet yako, halafu unazituma pesa kwenye wallet address ambayo wewe uliopewa ama unaoscan. Kwa hiyo moja kwa moja mfumo mechanism inayotumika pale, maana yake inatumia push mechanism. Kama kuna 600,000 katika crypto wallet yako wewe unataka kutuma 100,000, maana yake unaipush ile 100,000 kwenda kule katika ile wallet ambayo ya ile supermarket ambayo unataka kulipia, ama umescan QR code. Kwa hiyo unaipush pesa yako. Ila ukimpa mtu credit card, ukimpa mtu kadi zile za malipo, inatumia pull mechanism, manake wao wanazivuta zile pesa wanazozitaka. Kwa hiyo cryptocurrency inatumia push mechanism, haitumii pull mechanism. Okay? Na sababu ya mwisho ama faida ya mwisho ambayo inaifanya dunia ielekee katika cryptocurrency ni kwamba your identity is privately. Unapotaka kumtumia mtu fedha, unamtumia mtu fedha yeye tu. Okay, lakini hawezi kukujua wewe unaishi wapi, hawezi kukujua wewe uko wapi, hawezi kukujua chochote kuhusiana na wewe binafsi. Okay, anaona tu pale wallet address kwamba nimetumia pesa kwa wallet address hii basi, lakini your identity, utambulisho wako, picha zako, nini, kila kitu ni private. Lakini katika sehemu nyingine hizi za kifedha mara nyingi mtu zile account yako unapomtumia mtu fedha inaonekana ile namba account, ukisema unaitia sehemu inakuja jina, inakuja picha yake, inakuja sehemu aliko, inakuja mambo yake tele, kwa sababu huwezi kusajili account kama hauna vitu vyote hivyo vya nini. Lakini huku kwenye cryptocurrency your identity is private. Kama unataka kufanya mambo yako watu wasikuone wasikujue, basi watajua tu wallet yako, lakini vingine hawawezi kuvipata. Kwa hiyo hizi ni faida 12 za cryptocurrency ambazo dunia inatamani kufika huku kulingana na mifumo ilivyo sasa hivi, kulingana na changamoto zilivyo sasa hivi. Kwa hiyo zinaweza zikasolvika kwa mfumo huu, na mfumo huu unaonekana kwa asilimia kubwa ndipo dunia inapoelekea. See you katika next video, tutakuja kuzungumzia hasara ama changamoto za cryptocurrency. Asante sana, see you katika next video.